E bana Azma Mponda, ngoja nikwambie kitu brother. Siku mbili hizi nilikuwa nimekaa sehemu na One the Incredible mwanao huyu hapa, akanambia kwamba Azma anatimiza, akanambia kwamba Azma anafanikiwa kutimiza vitu vingi sana kwenye game yake kwa sababu jina linamuumba, yani kama jina limemvaa Azma, yani ile jina Azma limemuongoza, eh? Oh, unakumbuka umeniambia hicho kitu mzee?
Miaka yetu ya nyuma, wakati bado tuko kwenye hustle, Azma alikuwa na sifa ya kwamba mkiwa mmechili hivi studio nini, mnapiga mahesabu yenu ya mambo yanaendaje, mahesabu ya Azma ni marahisi sana. Hapa wanangu, ugali, dagaa, kachumbari. Umeelewa? Na kipindi hicho kweli tulikuwa tuko kwenye hiyo hustle ya kwamba mnajua hamuelewi hii siku zinaendaje na nini na nini na nini.
Makongo juu hiyo.
Makongo juu. Kwa Azma alikuwa akiwaambia kwamba kwa bwana wanangu hapa wali, dagaa, kachumbari.
Kifupi yani sio kama Songa.
Hawa sio kwamba anawaambia.
Songa akiwa anabuku anaenda kukaa Makongo Resort juu anakula anarudi na kijiti. Andaa atoe ile buku mbili watu wale ugali. Yeye anarudi na kijiti.
Azma alikuwa ana hiyo, yani ana hiyo spirit ya brothers, tunaishi tutaishi hivi leo. Alafu anavyowaambia sio kwamba eti tupige mahesabu, yeye alichowaambia ni kwamba hiki ndicho ninachokifanya. Na yeye anatoka anaenda kuchukua kweli unga, dagaa, nini, kachumbari. Yani nyewe mnajikuta kwamba Azma tayari anapika, anatoa ugali, anatoa dagaa, anatoa kachumbari, afu oya wanangu tuishi. Kwa hiyo mimi yani respect yangu kwake ni kwamba Azma mimi ni mtu ambaye miaka yote ananiambiaga brother, nataka tufanye kitu hiki. Mimi naelewaga hiyo kauli kwake kwa sababu najua huyu anamaanisha, sio ananiuliza mimi kwamba labda tukifanya, tunataka tukifanye hiki. Kwa hiyo yeye anaenda kukifanya. Kwa hiyo wewe je, uko tayari kwenye hiyo safari ama la? Lakini yeye anaenda kukifanya. So respect yangu kwake ni hiyo, Azma ameazimia.
Azma, unazungumziaje kuhusiana na maua ambayo amekupa mwanao One the Incredible?
Kwanza nimefurahi kusikia kitu kitoka hicho kutoka kwake, kwa sababu few people wanaweza kurecognize kitu ambacho umekifanya ukiwa uko hai. Kuna wimbo wangu mmoja unaitwa Wanasubiri Ufe, na mimi napendaga sana kuongea, yani vitu vingi ambavyo nimeongea mle ni vitu ambavyo watu wengi hawatoi credibility, umenielewa? Lakini mi one nampenda kwa sababu he is positive mind, yani P is positive mind. Nikki is my brother, ana changamoto zake, watu wengi wanasema wanawezana vipi na Nikki, lakini mi nampenda Nikki, he is always positive. Yani mtazinguana kwenye kazi, lakini hata hapa naweza nikamwambia tu Nikki, njoo studio, nimemtumia biti, kesho utashangaa ashafika. Lakini nikwambie kwa mfano, natoa tena mfano leo, sio kwa ubaya, lakini kwa positive. Hapa nimemuita Songa, nimemuita Zaidi, nimemuita nani Stereo zaidi ya mara nyingi, mpaka leo hawajaja hajakanyaga hapa. Project zitakapotoka ndo utaanza kuona wanaanza kunisumbua kwamba sasa tunataka kuja, lakini hapa tumesha rekodi macyphers kibao, watu kibao wapo. Kwa hiyo inabidi wasubiri kama ni project za mwakani au mwaka kesho kutwa, kwa sababu lakini huyu hapa anamwambia bro, njoo hapa Nikki, Nikki atakuja tu one time. Kwa hiyo that's one kwenye hilo ambacho nataka kusema kwenye hiyo azma. Azma maana yake ni nia, lengo. Yani that's my will and I have been that way tangu niko primary. For me I have been a leader, watu wasichokijua. Nimekuwa kiongozi kila sehemu ambako naenda. Primary nimekuwa kiongozi, yani naongoza na nafundisha wanafunzi wenzangu. O level nimekuwa kiongozi na wafundisha wanafunzi wenzangu. Sekondari A level naongoza, nafundisha masomo economics, nafundisha geography. Kama kuna mtu yote amesoma Sangu atauliza, hata akiona hii mtaona comment pale. And the last thing, IFM nimekuwa waziri mkuu na nimekuwa nikiongoza, na nilipokuwa waziri mkuu pia sikuwasahau watu wangu. Nilikuwa nadhani nilikuwa wakati nilikuwa IFM, ukiwa waziri mkuu unapewa ofa ya kula chakula bure. Huyu hapa kijana ambaye amesimamia video, pita hapa, pita hapa mbele. Huyu kijana Kita na wengine kama watatu kama wanne, wote tulikuwa tunakaa studio pamoja, tunakula saa 6 usiku hadi saa 6 usiku. Kwa hiyo nilipopata chuo IFM, nilipokuwa waziri mkuu, nilikuwa nawaita wote, nawapa coupon, wanaenda kula kantini, na wote walikuwa wanajulikana wanasoma IFM. Naongopa?
Kweli.
Ongope mwana. Naongopa?
Wazee wakawa wanapiga full time job.
Kwa walikuwa wanakuja na wenyewe wanakuja, na tena wanakaa sehemu ya staff ya viongozi.
Kwa watu wote walikuwa wanajua wao wanasoma IFM. I've been helping watu. Nikwambie kitu kingine ambacho nakisema tena leo hii cha mwisho kwenye hiyo. I've been helping people. Tumekutana kwa mfano nizungumzie watu kama wakina Baraka the Prince, wakina Yankila, they are my young brothers, they respect me today. Kwa sababu yani tulikotoka nao. Yankila anakuja kwenye Spanyota, nakumbuka studio ilikataa. Lakini mimi ndo nilimtorosha, tukaenda na Yankila kule mpaka akashinda. Ila wao walinipokea kule studio, wakanipeleka studio kwa D Classic. Lakini mimi ndo niliyemtorosha mpaka yani leo hii nikituma picha ambazo nimemtumia wale wa Clouds, ni mimi ndo ninazo kwenye email yangu hata leo hii. Umenielewa? Kwa hiyo I have been doing that. Mimi career calling yangu kwa Mwenyezi Mungu ni kusaidia watu. So regardless watapokea au they won't take it, ila mimi calling yangu nahisi ni kusaidia watu. Na wakati mwingine ndio kitu ambacho kinanidhuru. Sababu people sometimes they take it as an advantage. Lakini mi I always do things kwa sababu naamini Mungu ametupa ili tuweze kuinuana na tuweze kufika mbele. The best thing ambacho nimefurahi kwenye huu mradi ni kuona my brothers. Yani hapa my brothers wengi wana matitle wakina Country Boy, lakini ni wadogo zangu ambao I can call in 1 minute and I always call Country Boy father. Namuita baba kwa sababu I know contribution yake. Na hisi ana roho kama yangu binafsi, na hisi ana roho kama yangu. Kwa hiyo I always been positive nikiwaita manengo na value na nani kwenye hii project. What I was considering, nilikuwa natamani sana kuwe na gaps za generation zote. Ameongea hapa my brother Unju kwamba kuna wale generation, na nilikuwa natamani hata hapa umuone labda mtu mmoja mwenye generation ile ya zamani, lakini wengi ukinapowapigia kama alivyosema Niki, wanaona kama unajifanya yani wewe ndio shabiki yao. Yani mpaka leo, yani ina maana mpaka leo yani they don't recognize what we have ambacho tumekifanya. Ukiwapigia wanajiona kama wao tuna mipango sijui nini.
Mimi wakiniita siendi.
Umeona? Kwa that's the biggest thing. So hiyo ndo kwa nimefurahi kuona tumecombine wote hapa. Generation na project nyingi ziko katika mtindo huo. Tumechanganya generation zote zote. So the biggest thing ambacho mimi nilikiona na natamani kiwe ni kwamba miaka yote kwenye hip hop tumekuwa tukishindana kuchana. Yaani tumeshindana nani mkali nani mkali. Na ndio hiyo ambayo inatuwekea gap siku zote. Na ndio hiyo ambayo inatuwekea mpaka yani mimi huwa nawaambiaga watu, yani kwa mfano nikutolee. Unajua kuna generations, kila generation ilikuwa na impact yake. Generation ya kina brother Professor J ilikuwa na kitu chake. Yaani waliinvent kitu chao. Na mziki wao ulikuwa uko free, mtu wote anapewa nafasi. Ikaja generation ambayo imekuja kubadilisha, ikaja hapa kama ya Fid Q, ikaja ikaleta kitu kingine na ikazaa watu wengine. Ikaja generation ya kina Unju hapa wamefanya vitu vikubwa. Mimi huwa nawaambiaga, ndio zimekuja generation za madogo wengine. Mimi huwa nawaambia watu, kwani kama tukiendelea kushindana mpaka leo, mbona sasa mimi naona yani inazidi kuchuja, yani haiendi mbele. Yani kama ile generation ya michano ilishia kwa kina Wani, kwa kina Niki, lakini ambayo imekuja hapo haiji tena kwamba kwenye kushindana kwenye kuchana. So tumekuwa tukishindana hapo, lakini what's the big deal? Na ambao wamekuwa wakitaka tushindane hapo ndio watu ambao wanataka tuwe hivyo. The issue is not kushindana kuchana, the issue is kushindana kutengeneza pesa, kutengeneza biashara. Kwa sasa hivi tunatakiwa kuua hilo tabaka la kushindana kuchana, tuanze kufikiria what can we do to make money. Kwa sababu kuchana, Niki ana album 9, ndo msanii ambaye anaongoza kwa album nafikiri kwenye hip hop. 13 sijui, 13. Umeona? Niki ana album 13. Sasa unataka ushindane nini? Ushindane nini kuchana? Umenielewa? Kwa the biggest thing ambacho tunatamani kuinvest ni kutoka kwenye hali ya kushindana kuchana na kuanza kwenye kufikiria kwamba tunawezaje kufanya hiki kikawa biashara. So this is the step and I'm thinking this is the first step ambayo tunaanza nayo, but it won't be there kama hatutashikamana, kama wote hatutaelewa umuhimu wa mwingine, umuhimu wa mchanaji, umuhimu wa mfanyabiashara, umuhimu wa mtu ambaye atatuwekea pesa, umuhimu wa kila mtu hapo. Kwa hiyo tuache ile hali ya kwamba mimi ni bora kwenye kuchana, na kama utaendelea kuwa bora kwenye kuchana, utaendelea tu kuchana hivyo, si utaona tutakapopiga step. Umeona, utaendelea tu kuchana, na utakapohitaji kujiassociate na sisi, we won't associate with you.
Too late.
Too late. Kwa hiyo that's all I can say about this plan. So me I am happy to see this is first successful. Na kama hamjui, tumeshuti video 3 mpaka sasa hivi. Jana tumeshuti moja, leo tumeshuti 2. Kwa hiyo, na we expect kwamba hii project kila mwezi iwe inatoka project moja. Kwa hiyo I think we are on na tunaenda. Na vingine sitaweza kuvidisplay hapa kwa sababu we have a bigger plan. Plan sio kwamba turekodi tu cyphers ziingie YouTube, we have to do something else ambayo itafanya. So I cannot share masilaha yetu yote kwenye madini yetu yote there.
So all ambacho naweza kusema, Mungu atutangulie, atupe nafasi tufanye. And I want, kama hakuna swali lingine, I can say something. I would love to invite my brother. Come. We are sharing the name ya ukoo. Anaitwa Moses Mponda. Yeah, so lakini tumefahamu kubwani and we are sharing everything. So he's my brother Mponda. He is the owner of Suit Fashion. So he is dealing with suit. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ni taasisi, kwa sababu ya taasisi yake na deal na suti, ambacho sisi Aznas tutafanya, we are going to partner, kwa sababu sisi ni taasisi. We are going to partner with all the taasisi ambazo wanataka kufanya kazi na sisi. Umenielewa? Kwa this is one of our partner from now. So tunaweza tukafanya vitu vingi kwa kuwa na tunajua tuna mtu ambaye he is the partner. Tunaweza kuhangaika kwa pamoja, tunaweza kwenda kwenye fashion. I've been traveling with him to China mara kwa mara. So naamini hata sasa hivi ametuletea majumba, next time tutakuja na majumba ambayo ni ajabu zaidi. Kwa sababu tutaendelea hata kwamba tukienda China tutakuwa tunawaza na video. Tukipata manguo China ambayo yako mazuri tutakuja na fashion. Kwa hiyo tutatamani kila cypher iwe na kitu tofauti.
Au tunaenda kupigia
So you can say something labda, you can say something kwenye
Okay. Kwa upande wangu mimi, Aznas alivyonipa hii idea, nikaona hii ni idea pana sana. Hata mimi nilimshauri nikamwambia mbali tu na kutengeneza hizi project ambazo zipo mwanzoni, lakini next tu tuna idea ambayo ni international. Mimi na yeye tuna bahati ya kusafiri mara kibao, watu saa nyingine tunapishana, yeye anaenda, mimi narudi, hatujawahi kukutana China. Lakini nikamwambia kuna fursa, yani baada ya hii project unaweza tukafikiria tukaandaa kitu ambacho tukaanza kuwatoa sasa wasanii wa hip hop na wao waende nje kwenda kuperform. Umeelewa? Kwa sababu wale wanaoenda kule kuperform sio kusema labda wana kitu cha ziada, hapana. Ni wanaenda kuwaimbia wa Afrika ambao wanaishi kule. Umeelewa? Kwa
Cha msingi sana usivujishe madini.
Ah.
Usivujishe madini sana.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Nimesema hicho. Okay, kidogo nimesema kidogo tu.
Watatufunga.
Lakini yes. Tufunge. Okay, sawa. Lakini ni project ambayo tulikubaliana tutashirikiana. Hii ni ya kwanza, zitakuja zingine, tutaendelea kushirikiana, lakini lengo ni kutengeneza kitu bora, kuhakikisha muziki wa hip hop unafika sehemu ambapo kuna mabadiliko yanaonekana. Kwa hiyo kwenye kizazi hiki ambacho tunaenda nacho sasa, tunaenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa, ambacho kitakuwa ni cha sio kile kilichozoeleka. Nadhani leo umeona msanii wamevaa suti, wako very smart. Kwa hiyo ndicho tunachokipigania kuanzia sasa hivi. Ni hiyo tu ndugu yangu.
Nafikiri amezungumza. Kuna chochote? Labda niwaombe kitu kimoja my brothers. Mimi kama nikiwa hapa ambaye nimeandaa hii tukio, niwaombe kitu kimoja. Wewe unaweza ukarudi hujavaa suti. Nilikuwa nataka tu useme mambo ya FM. Basi. Kwa hiyo my brothers, I think this is the first step ya kufanya kitu kikubwa. Let's remove the negativity and tusiweke uzito. Tushirikiane. Let's respect each other and I'm sure together we can make it happen. Na tutangulize Mwenyezi Mungu na tujue hata hiki ambacho tunakifanya leo, sometimes kuna watu wengine wanaweza spende na watahitaji kutuzuia na watahitaji kuhakikisha hatufiki popote. So kama hatutakuwa na ile unit, hatutakuwa na ile love ya from there, tutaanguka dakika moja na tutaanza sasa kuchekana tu kwamba alikuwa amejifanya anaweza kufanya, iko kiko wapi? Umenielewa? So this one depends on you and the others ambao wapo. And the good thing napenda nimeona watu wote ambao wamekuja, they are so positive on it. So let's make it happen. Let's do the bigger things. Let's tushikamane. Let's share the ideas. Let's know that this is the platform. Aznas is the platform. Me myself sina hela za hivyo, hapana. Mimi mwenyewe bado natafuta sana, kwa sababu natafuta sana sana. I want to have this kind of building, lakini mine here I'm renting, I'm paying rent. So nalipa ni kodi kubwa. So I wish niwe na sehemu ambayo sasa ndo hapo ndo tuna Aznas Art Center ambayo hata tukisema sasa hivi Niki tunataka kurekodi album Niki na Wani, kuna pale kuna mavyumba yapo, mnakaa hapo hapo, tunafanya, tunapush, tunafanya mavideo, everything is there. That's the dream. So the dream won't happen kama watu wakiwa wanaona kwamba hapa tu labda pana kila kitu. No, hatujafika hata kidogo.
Ila tunategemea wewe na wewe na wewe ndio sote tuweze kufika pale ambapo tunapataka. So I pray for you brothers, let's have a bigger picture and I know together we can. Mimi kwa sababu sitaki kuona, naomba nimuongelee Unju. Unju, mimi nimeenda Kenya kipindi kile mara kwanza nafanya project na Khaligraph. Yaani nilikuta alizungumza, hata kama atakuwa anaiona hii, kwa sababu tulikaa studio ya Mandugu Digital pale, alikuwa anasema mimi nawaangalia sana nyinyi Tamaduni. Nadhani na sisi mnakumbuka kuna siku tulikaa kule Tamaduni tukawa tunaangalia video ya Khaligraph, zilikuwa cyphers, tukasema huyu tu ndo anayejua kuchana kwenye cypher ile moja. Kwa hata yeye tulipofika kule akasema nyinyi mna inspire, na one of the person alikuwa anamuinspire ni Nick, yani lyricist ni Nick na Wani pia alimtaja na Wani, lakini alikuwa anakukubali wewe sana na Wani. So why am I saying this? Huyo yule ambaye tulikuwa naye ile level moja kipindi kile, sasa hivi amepiga hatua. Amepiga hatua tu kubwa in Africa. So I believe this is your time, my brother Nick. This is your time, my brother One. Yani kwa sababu hatujapishana umri na Khaligraph, hatujapishana na mtu yoyote. Kwa it's just to change the mentality and let's do it. Let's do it. That's all I can say.
Wewe ndio kiongozi wetu. Tunakubali. Makamu wa rais wa.
E bana, hicho ndio kitu ambacho kimefanyika sasa, mshikaji wangu. Kama ulikuwa unachukua poa poa, usichukulie poa tena. Huu mzigo unaitwa Business Mind. Hii ni Aznas Link. Bonge moja moja ya cypher. Wazee wangu wazee wa kudebedesha, umeiona hii haijawahi kutokea kwenye historia ya hip hop ya Tanzania kupata chupa kali la cypher kama hili ambalo jamaa wamelifanya. Sasa kama unataka kulitazama vizuri, pita kwenye YouTube channel ya Aznas Music, pale lipo chupa lote, unaweza ukaenda ukaliona. Hili ni chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Instagram tunapatikana kama Chimbo la Hip Hop TZ. Kwa unaweza kutufuata pia pale ukaenjoy na Aznas Studio, kwa maana Aznas Music, Aznas Printing, Azma Mponda mwenyewe pia anapatikana pale mjini Instagram. Tupo kama familia. Wewe unajua hii hip hop ya kwetu tunadebedesha baba, tumemaliza tunaondoka, ndo tumeuanza mwaka. Oa, tumeuanza mwaka huu. Kwa hivyo hivyo.